Shekhe wetu wa wilaya atafanya kazi ya kumkaribisha shekhe wetu wa mkoa ili aweze kumkaribisha mgeni wetu rasmi. Inshallah, shekhe wetu wa wilaya Sheikh Mahmud, tafadhali, karibu uzungumze machache kumkaribisha shekhe wetu wa mkoa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi watabiina lahum biihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Usikum wa usi nafsia mudhnibata bitaqwallah. Mheshimiwa Mufti, Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa, Waheshimiwa viongozi wote tulioko katika hadhara hii, nachelea muda kumtaja mmoja baada ya mwingine kwa jina na kwa cheo chake, kwa sababu muda umekimbia sana. Nichukue fursa hii kabla sijamkaribisha shekhe wangu wa mkoa, ila mkaribishe Mheshimiwa Mufti kuzungumza na nyinyi, niseme machache sana. Mheshimiwa Mufti, wilaya yetu ya Nzega ni wilaya kongwe ya zamani. Msikiti wetu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA uko mbele tu hapo, una takriban ya miaka 100. Kwa hiyo Uislamu Nzega uko takriban ya miaka 100, ni wilaya kongwe, lakini wilaya iko salama salimini, hatuna farka za madhahibu wala za aina yoyote. Wilaya iko salama, tuna mshikamano mzuri, maelewano mazuri, ni wilaya iko vizuri. Lakini kuna umoja wa maimamu hapa wilaya nzima, wa taasisi zote, wana kauli moja, sauti yao ni moja, bila kuangalia hao ni wa madhehebu gani au hao ni wa madhehebu gani, wote wana kauli moja, kwa sababu ndiyo kauli mbiu yako ya kuwaunganisha watu wawe wamoja. Na sisi kama wakuu wako wa wilaya tunaamua kuiunga sauti hiyo mkono. Kwa hiyo katika wilaya yetu ya Nzega tuko salama. Basi kwa sababu nachelea muda na Waislamu wako tayari kukusikiliza, nichukue fursa hii nimwombe shekhe wangu wa mkoa Shekhe Ibrahim Mavumbi bin Ali wa Feruzi achukue nafasi ya kukukaribisha ili uongee na umma huu wa Waislamu. Shekhe Mavumbi, falyatafadhal mashkura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'd. Mheshimiwa Mufti, mashehe wenzangu wote walikuwa tuliohudhuria katika hadhara hii katika wilaya ya Nzega. Kwanza nampongeza shehe wangu wa wilaya ya Nzega kwa kuunda ule umoja wa maimamu, sababu ndio maelezo na maelekezo kwa Mheshimiwa Mufti unatuelekeza tuunganishe taasisi, sio katika kusimamisha baraza, katika kusimamisha Uislamu Tanzania. Sheikh Zahoro, jambo hili Mungu akubariki sana, endeleeni na Allah atakupingeni na kila shari na kila hasad. Mheshimiwa Mufti, kwa kuwa hadhara ni yako, japo kwa jana ulisema umekuja kusikiliza, sisi wote shekhe hapa tumeshakuja Nzega, tumezungumza sana, wanatujua. Na inawezekana shehe wa wilaya angesema shehe wa mkoa anakuja, huu umma usingekuja. Kwa hiyo kuja kwao ni kuja kukusikiliza Mheshimiwa Mufti, nini unahusia katika ucha Mungu, lakini nini unaelekeza katika dira ya Uislamu katika nchi ya Tanzania. Tafadhali asante Mheshimiwa Mufti, karibu sana.
النبي صلوا عليه صلوات الله عليه.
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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب.